Lakini yote haya
Hapa naona majengo mengi yana nani, itakuwa ni nyumba za staff tu au
hapa kuna majengo kwa ajili ya mhandisi mshauri na ofisi yao ni hii hapa. Kwa hiyo kuna majengo ya
Ukimaanisha hivi ina maana yatavunjwa baada ya hapo.
hapana, hizi hapa za mhandisi mshauri zinabakia ni mali ya TRC, lakini kuna yale majengo ya mkandarasi kwa ajili ya kambi yake yeye na wafanyakazi wake, ambayo yeye sasa ana uwezo wa kuyabomoa, lakini katika makubaliano, majadiliano yetu tulipokuwa tukizungumza naye, tulimwomba ajenge katika mazingira yafae kwa ajili ya taasisi zetu, aidha kama ni dispensary, shule, taasisi za elimu, taasisi za nani za afya na vitu kama vile.
Shule. Huwa tumezoea kucross. Njoo huku, ameacha mtoto huku. Njoo huku, njoo huku. Sasa kwa ajili ya protection mtaweka nini fence throughout track njia nzima.
Tutaweka hakika
Naruhusu sehemu za kupita tu.
ndio tutakuwa na vipito vya juu na vipito vya chini, kwa maana ya ndio maana nasema tuna wadau ili usanifu wetu uwe wa mashiko, lazima tuendelee na wadau. Kwa hiyo tuna watu wa TAWA, tuna watu wa TANAPA vile vile tumewapa, yes, kwa ajili ya wanyama kujua ni wapi wanapopita.
Kwa ajili ya wanyama.
Kwa hiyo tutatengeneza mazingira ambayo wanyama wale hawatapata shida kukatiza. Lakini kwenye miji pia tutakuwa na hizo njia ambazo watu watakuwa wanapita juu au treni inaweza ikawa inapita juu, kwa maana watu wanapita chini. Kwa hiyo reli yetu itakuwa na uzio kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza ina uzio, na watu watakuwa wanapita eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya
Nasema hivyo kwa sababu
ndio
at 100 speed au 160 una create kitu tunaita venturi, ile upepo unaofuata.
60. Sawa sawa
Sasa ule upepo mtu aliye karibu unaweza ukamvuta, na likifika sasa 160 ina maana venturi action inakuwa haya.
sawa sawa kubwa.
Sasa hata unaposema kwamba anapita juu, naanza napata shida, itakuwa apita kwenye spidi ndogo, kwa sababu ile draft ya wind itakayokuwa drone na ile mass, hata ukiwa chini huku inakufanya unajawabu mzee.
Kwa maana zimeshafanyika hizo study zote, na kwa ajili ya nani ya usanifu, hivyo vyote vimezingatiwa kwenye usanifu wetu.
Umeme wetu unavyokatika katika, hatutalala polisi
Hatuwezi kulala porini kwa sababu kama nilivyokuwa nimezungumza, kuna zile traction powers ambazo zipo kwenye kila axle.
kwa sababu
Zile zinatengeneza, zina regenerate power, wakati zinapotembea huwa zinafua umeme mwingine. Kwa ule umeme tunauweka kwenye benki.
kuna ina maana kuna accumulator ambayo
Yes, kuna accumulator. Kwa hiyo ule umeme tunauweka kwenye tuna reserve, inakuwa na benki yake. Ile ina uwezo wa kuisogeza treni kutoka kituo pale ilipoishiwa katikati mpaka kufika kwenye kituo kinachofuata.
Huu wa kawaida unapita through hiyo kwamba ndio continuous supply kwenye zile motors zilizo kwenye nani kwenye trucks au
Yes, zile motors zilizopo zinafua umeme ambao unaenda kutunzwa kwenye kichwa cha treni. Ukishatunzwa, kama kunatokea yes, kuna wakati ile pantograph sio kwamba muda wote inakuwa inachukua power kutoka inafika kiwango fulani kwamba tayari benki yetu imeshajaa, huwa inashuka.
Ndio huu unaotumika, ikizidiwa inaachia, imejaa.
Kwa hiyo inaanza kutumia ule umeme uliopo mle ndani, itaenda mpaka itakapofika ile minimum level, pantograph itarudi tena kwa ajili ya kuchota umeme mwingine. Kwa hiyo huwa ndo automation yake jinsi ilivyo.
Mbili, jumla ya daraja zima zipo 806. Mpaka sasa tumeshafanya 190.
Na niliambiwa siku moja kwamba zile nguzo mbili za katikati ni ndefu kwa ajili ya ku give way, hata kama kuna meli inaweza ikapita.
Inapita ndio.
Ni sahihi,
Sasa kwenye level gari zitakuwa zinafika kama mlima wa sehemu hiyo zina
zinashuka kwa jinsi ilivyo. Hii daraja lilivyo, ukianzia ile nguzo ya kwanza kwenda mpaka katikati ambapo tutakwenda, daraja linaenda linapanda, ikifika katikati tena linaanza kushuka. Kwa hiyo inakuwa katika shape ambayo ni kama K. Na pale katikati kabisa ya daraja ndio sehemu ambapo tumeacha vessels, meli na nini zipite.
Span.
Na spani moja, kuna spani mbili kubwa. Spani moja ni mita 160. Ni kiwanja kimoja cha mpira na nusu. Na ipo spani mbili. Na height kwenda juu kutoka level ya maji kwenda mpaka sehemu ambapo ni deck gari inategemea ipite ni mita 17.
Ndeki ya daraja chini ya maji, kwamba mna encounter kuna solid rock ambayo ni pure granite maeneo ya huko, lakini wakati wa feasibility study I expected kulikuwa na divers, kulikuwa na echo sounders kujua mapema hilo tatizo.
Ni granite. Ndio.
What was the shape au kandarasi designer kuwa
Ni swali zuri sana. Ni kwamba wakati pia tunapofanya design, yani kwamba serikali inapomchukua mtaalamu wa kufanya ile design ya mwanzo, huwa tunajaribu kuchukua point tu, sababu hili ziwa kilomita 3 na mita 200 ni parefu sana. Tukisema tuchukue point nyingi, gharama inakuwa ni kubwa sana ya mradi. Kwa hiyo huwa tunachukua representative samples, labda baada ya kila mita 200 wanachukua pointi moja.
Pile itahold kwa muda gani?
Kwa design ni miaka 100.
Miaka 100. Hii ni nani, ni mild steel au ni carbon steel?
Hii ni carbon steel.
Na kwa vile maji yetu hayana chumvi
Ya, sawa.
hata miaka 200.
Na hii strength yake ni MPa 45. Strength ya zege ni MPa 45. Ni kubwa sana.
Kama chuma.
Ni kama chuma. Ni kama level yake ndio inakuwa kama tulivyoona kule.
Maana
Kwa hiyo hii process inajirudia. Kwa kila nguzo tunafanya hivi.
waliletea maneno kipindi kilichopita juzi hapa, nadhani mliona kwenye magazeti, walishindwa tafsiri ya kusema kwamba kuna nguzo nyingine zilizo fupi, lakini mmetoa maelezo mazuri sana kwamba ufupi wa ile nguzo ni kwa sababu unakutana na mwamba chini, mnauona hauna sababu ya kudisturb, ni strata nzuri. Kwa hiyo daraja lina nani, nguzo inaishia hapo. Kwa hiyo ile nguzo itakuwa fupi ukilinganisha na nguzo ambayo imekuta tope moja kwa moja mpaka mwisho. Hiyo nadhani ni reason mojawapo, lakini wenzetu sasa wakaripoti kwamba kuna hujuma.
Nikushukuru sana kwa ziara yako ambayo umeifanya. Ni hakika vema na haki kwamba unatosha kuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza. Wakati unafanya ziara yako ndani pale kwenye mahojiano, nimekusikia jinsi ulivyo vizuri. Mheshimiwa, unatosha kabisa.